Washukuru ninyi nyote kwa kujitokeza kwa wingi tena siku ya leo kwa ajili ya jambo ambalo lilianza jana, na tulikutana hapa jana majira ya saa 5 kwa ajili ya kuzungumzia changamoto iliyokuwa na mkumba mwenzetu Valerian Kamara. Jana baada ya zile jitihada za kutoka hapa tukafika kituo cha polisi na tulikwenda kistaarabu kama mnavyofahamu, sababu tulikubaliana kwamba vita vyetu sio vita vya silaha, sio vita vya kuandamana, sio vita vya watu ambao hawajaenda shule. Tunasema tunapigana vita vya watu waliokwenda shule, hasa tukizingatia jambo ambalo wanapambana nalo ni jambo ambalo ni field yetu, ndicho ambacho tumekisomea, ndicho ambacho wazazi wetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitupeleka shule. Tupaki magari yetu hapa, mame pembeni kama tulivyofanya pale, ambapo sio eneo, hatujaenda getini kwao, tumesimama eneo ambalo kawaida ukipita kama unatoka upande huu wa mnara wa Tembo hapa BOT, unakwenda maeneo ya mnara wa Mwenge, ukipita kituo cha polisi ule upande wa wilaya kwa OCD, mbele hapo ndipo ambapo kwenye barabara kuelekea kituo cha diplomatic ndipo ambapo raia wanasimama hapo. Tukasimama hapo na tukaazimia waingie watu wangapi? Watatu wakamuone. Na mkaridhia niende mimi mwenyekiti wenu, aende baba mzazi ambaye ni wakili Kamara, Alois Kamara, pamoja na mkamteua ndugu yangu. Na pale kulikuwa kuna askari mmoja alikuwa na busara kabisa, busara hali ya juu. Ndio maana tunasema sio askari wote wana shida, wako askari ambao wana busara nzuri tu. Akatuambia tunashukuru kwa maamuzi ya busara, nyewe watatu njooni mkamuone mwenzenu. Akatuchukua. Tulipoingia katoka mmoja kule, sijui alimeza nini, sijui alikwazana na nani huko, katoka tu akasema sitaki kuona, toka. Akatufukuza kama mbwa. Unanifukuza mimi kiongozi, mimi kiongozi niliyochaguliwa na watu. Tukasema sasa tutashughulikia kwa mujibu wa taratibu ambazo tunazifahamu. Baada ya muda sijui aligundua kwamba kuna mtu karibu huko, akaanza kumtafuta baba mzazi, kaanza kututafuta na sisi. Nikasema sirudi kamwe hapo, na tutachukua hatua zinazostahili kuchukuliwa. Nikasema sirudi. Na baadaye kama mlivyosikia, pressure ziliendelea na jioni wakamwachia ndugu yangu na ndugu yetu wakili Valerian. Sasa tumekutana hapa maana ukishaanzisha jambo lazima ulimalizie. Niwaambie ili sakata halijaanza leo. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Lazima Arusha tuyazime, na tunayazima kwa mujibu wa sheria. Tutalishughulikia hili kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Lazima tuwaonyeshe sisi na wale tuna utofauti. Na ninasema hatutatoa matamko tena. Sisi TLS Arusha hatuna matamko. It's only by actions. Only action speaks. Hatujali wewe ni taasisi ipi, una cheo gani, ili mradi umevunja sheria na utaratibu, tunashughulika na wewe. Na hawa waliofanya haya tumeazimia jana na narudia leo, tutashughulika nao barabara kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Sasa ndugu zangu, jana tuliazimia kupeleka kesi na wakazani tunatania. Walizani tunatania. Tulipeleka kesi, naomba zile nyaraka, mwenye zile nyaraka za kesi. Tulipeleka kesi na jana niliwaambia ndio faida ya mahakama mtandao. Tunashukuru sana sana mahakama. Walijua tunatania. Hii ni kesi namba 2297 ya mwaka 2025 kati ya Kamara Valerian Alois dhidi ya mkuu wa kituo cha kati cha polisi, dhidi ya kamanda wa polisi wa wilaya ya Arusha, dhidi ya kamanda wa polisi wa mkoa yani RPC, pamoja na Inspector General of Police IGP na pamoja na DPP. Wote tuliwashtaki hao na tukawapelekea wito, hawakuja, hawakufika. Na wamepokea wito, wamepokea, wamesaini, wamepokea, hawakuja mchana huu mahakamani. Kwa hiyo tulimaanisha na yale tulikuwa tunaazimia. Hili moja wakati kabla ya kufika mahakamani. Jambo la pili tuliazimia ni kwamba tutawashtaki hawa ambaye walikuwa wanamshikilia hapo katika nafasi zao binafsi. Tukasema tuna mkuu wa kituo tutashughulika naye, afisa mkuu wa upelelezi wilaya tunashughulika naye katika personal capacity, kamanda wa polisi wa wilaya OCD tutashughulika naye, pamoja na RCO yumo humo.
pamoja na RPC. Tumesema hawa wote walikuwa wanalijua hili na wote wakaamua kulivalia njuga na kubadilisha mashtaka na kumbambikizia ndugu yetu kesi isiyokuwa na dhamana. Kwa hiyo tumesema na tumekubaliana jana na tumepata ridhaa ya Valerian, hili lazima tuende nalo. Tukiwashtaki wataacha. Sambamba na hili, napenda kuleta pendekezo lifuatalo. Tukiwapeleka mahakamani, niwaombe mawakili wa Arusha. Niwaombe mawakili wa Arusha turidhie hili, nawaomba sana, tusiwape uwakilishi. Hakuna kumwakilisha, nasema, napendekeza hakuna kuwakilisha hawa walioko hapa. Atafute wakili Kigoma, wapi anakojua alete. Lakini hili pendekezo tutalipeleka kwenye GC nao waridhie. Hawa wasipate uwakilishi popote, ili wajue nafasi yetu, ili wajue umuhimu wetu, ili wajue ni jinsi gani inauma kumweka mtu ndani. Kuna vitu ambavyo viko bayana havijakaa sawa, viko bayana kabisa. Tukifanya haya hapa Arusha tutakomesha hii hali ya unyanyasaji na uonevu inayofanywa na jeshi la polisi. Mahali leo mtu amekaa, afisa mzima wa polisi, sasa wanasheria pamoja na mazuri yote tunafanyaga pamoja, leo wanatuona sisi hatufanyi. Mazuri yapi? Eti hili moja tu linaharibu. Hili moja lipi? Lipi? Lipi zuri? Lipi? Hakuna zuri hapa, hakuna. Wewe ukitimiza wajibu wako, do you give me a gift? It's not a gift. Wewe kutunza mke wako na watoto wako ni wajibu wako, sawa mzee? Kutunza wajibu wako kutunza mke wako na watoto sio favor. It's not a favor. Don't tell your wife nipongeze kwa kufanya hili. That is not a favor, it's a right. It's your obligation. Unatimiza wajibu wako unasema it's a favor. Which favor? Which favor? Which favor? Hamna favor. Kwa mimi nikamsikiliza nikaona sasa huyu Na ni wakili mwenzetu alikuwa anamsikiliza. Na ndio maana ikanilazimu hiyo voice note niliyotuma kwenye group. Umeisikia mchana uwe? Yes. Kwa sababu niliona kuna watu wana associate na. Kwa hiyo tukienda hivi itatufanya sasa mawakili wa Arusha tuweze kupambana kwa mujibu wa. Siku moja tumepigwa chenga pale. I don't want to say with that. It's very shameful. Tunapigwa chenga kwenye gorofa. Unaulizia mtu hapa anakuambia hajapita hapa, kumbe mtu amemtorosha. Hiyo taasisi siisemi, lakini nayo subiri, iko siku. Iko siku. Mtu anapigwa chenga, tunapigwa chenga, tumekaa chini, ametolewa juu mtu. Wewe unatukimbia nini? Sisi ni wanasheria tu. Tumekuja hapa, mwenzetu yuko hapa, tuingilie utaratibu wenu. Tuambieni tunatoka na huyu, mnamtorosha. Alafu baadaye unaambiwa yuko sehemu fulani. That is no, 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 no. Big no. Kwa mawakili, haya ndiyo ambayo nilipendekeza na nilipenda tuje tuyajadili mchana huu wa leo, ili tutembee pamoja kama mawakili wa Arusha na tukomeshe tabia yoyote ya uonevu kwa mwenzetu yeyote yule, ili tuweze kuaminiwa. Jana tulishapitisha azimio na tunaliandaa kwa ajili ya kuliwasilisha kwenye GC kwa ajili ya mabadiliko ya sheria. Tuwe na immunity. Tuwe na immunity. Kazi ambayo tunafanya, kazi ya jamii, kazi ya wananchi, tuwe na immunity.